Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kutea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Usidharau ndoto. Mungu anakuonya kupitia ndoto mambo yatakayokupata baadaye, ili apate kuokoa wewe na wengine. Mungu anakuonya mambo yatakayokupata baadaye, ili apate kukuokoa wewe na wengine. Usidharau ndoto. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiona unapigwa kwa mawe, unatupiwa mawe, umeota unapigwa kwa mawe. Oh, nimeota ndoto ninapigwa kwa mawe, ninaruka, mengine yananipata. Maana yake nini kibiblia? Mungu anakujulishwa nini? Unatandamwa au unaandamwa na roho ya mashtaka na hukumu kutoka kwenye maneno. Mawe ni maneno ya hukumu au mashtaka kutoka kwa watu wasiomwamini Mungu, wasiomwamini Mungu, wenye mioyo migumu. Ukisikia mtu anasema una moyo mgumu, una moyo mgumu, yani una moyo usioamini. Hata ukipikwa kwenye chungu hauwezi kuiva. Una moyo mgumu. Mtu anakuambia una moyo mgumu, una moyo mgumu. Anakuambia yani isiyoamini kama inaweza kuiva kwenye chungu, hata utokose haiwezi kuiva. Ni hukumu ya maneno kutoka kwa watu. Unapigwa kwa mawe, unapigwa kwa mawe. Watu wasioamini wanakuhukumu kwa maneno, watu wasioamini. Una moyo mgumu. Usitamani kuwa na moyo mgumu hata siku moja. Sio sifa kuwa na moyo mgumu. Sikiliza maneno kutoka kwa watu wenye mioyo migumu wasiomwamini Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia ule mstari wa 7, Matendo ya Mitume 7 mstari ule wa 51 na kuendelea, Stefano alikuwa anahubiria wana wa Israeli juu ya habari ya Yesu waliyemsulubisha na ni kwa nini walikosa kumwamini Mungu kwa kuwa na mioyo migumu, mawe au mioyo migumu. Akasema hivi, enyi wenye mioyo migumu msiotahiriwa mioyo wala masikio. Yaani msiotahiriwa mioyo wala masikio. Kutahiriwa maana yake nini? Utajiuliza hapa, kutahiriwa, umezoea kusikia watu wanatahiriwa. Kutahiriwa maana yake nini? Kuondolewa uchafu wa kutokumwamini Mungu. Yaani uchafu ulioko ndani ya roho ya mtu, kutokumwamini Mungu tu unakuwa tayari hujatahiriwa. Kutokumwamini Yesu ni hujatahiriwa. Amesema enyi wenye mioyo migumu msiotahiriwa mioyo yenu wala masikio. Hata masikio yanatakiwa yatahiriwe ili aweze kusikia neno la Mungu. Masikio naye yanatakiwa yaondolewe uchafu wa roho, uchafu wa kutokuamini, ugumu kama jiwe. Jiwe hata ukilitokosa kwenye chungu ulipike haliwezi kuamini, haliwezi kuiva. Sikiliza, anaendelea kuambia wenye mioyo migumu, hata lini hamtaacha kumpinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya? Na nyinyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki ambaye ni Yesu. Walimuua hao wenye mioyo migumu, watu wenye mioyo migumu, watu wanaohukumu watu kwa kupiga kwa mawe, kwa maneno. Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Nanyi mlipokea torati kwa agizo la malaika, msishike. Anawaambia sasa, kwa nini mlipokea? Musa aliwapa torati na torati ile ililetwa kwa mkono wa malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini hamkuishika? Kwa sababu Musa aliandika Yesu atakuja, atakuja kiongozi atakayewaokoa Israeli. Nyinyi kwa nini hamkuishika? Enyi wenye mioyo migumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, msiondoe uchafu mioyoni mwenu wala kwenye masikio yenu, ili yazibuke mpate kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Enyi wenye mioyo migumu. Basi waliposikia maneno haya walichoma mioyo yao, wakampigia wakamsagia meno. Yeah, meno, unajua kumsagia meno kwa hasira. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wake wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele tena kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, kwa sababu ilikuwa ni kosa kusema unamuona Mungu au wewe ni mwana wa Mungu, unakufuru, unakufuru. Wakamsagia meno, wakamrukia kwa nia moja. Wakamrukia kwa nia moja, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nimekuambia unaota ndoto unapigwa kwa mawe. Maneno ya hukumu kutoka kwa watu wasioamini, wasiotahiriwa mioyo wala masikio yao. Mashahidi nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu Pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Akisha kusema haya akalala. Watakatifu wanalala, hawafi. Watakatifu wanalala. Tunaendelea ukisoma kitabu cha Ezekieli juu ya kuota unapigwa kwa mawe, unapigwa kwa maneno, maneno ya hukumu. Basi Ezekieli 11 kuanzia ule mstari wa 17. Basi Bwana akamwambia Ezekieli, nena, Bwana Mungu asema hivi, waambie Waisraeli, nitawakusanya ninyi kutoka katika kabila za watu na kuwakutanisha toka nchi zile mlizotawanyika. Mungu aliwatawanyika baada ya kuwa waasi, wasiotahiriwa mioyo yao, wasioamini. Mungu akawafukuzia mbali, mataifa mengine yakaja yakawachukua, wakaenda kuwa huko wanaishi nchi nyingine. Sasa Mungu anatoa ahadi, atawakusanya, nitawakusanya ninyi toka katika kabila zote za watu kwa kutanisha toka nchi zile mlizotawanyika, nami nitawapeni nchi ya Israeli. Nao watafika huko na huo na huko wataondolewa wakifika katika nchi yao wataondolea mbali vitu vyote walivyokuwa wanaviabudu vilivyosababisha mioyo yao migumu, wawe watu kama mawe, mioyo kama mijiwe na masikio yao yasiyotahiriwa. Wataondolea mbali watakaporudi tena katika nchi yao vinyago vyote, vitu vyote vichukizavyo na machukizo yake walipokuwa na viabudu. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya, roho mpya ya Mungu ndani yao. Nami nitaondoa moyo wa kijiwe, wa jiwe kutokuamini kwamba Mwenyezi Mungu aliwatawanya kwenye mataifa, sasa amewarudisha kwenye nchi yao. Katika miili yao atawapa roho ya nyama, nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu. Nimekwambia unaota ndoto unapigwa kwa mawe, moyo wa jiwe ni mbaya, usioamini. Mungu anamwambia wana wa Israeli atawapa sasa moyo wa nyama, moyo wa hofu, moyo wa kutetemeka, moyo hata ukiguswa, ukifinywa hivi unasikia kwamba ninahitaji kunyenyekea, kwa sababu nina moyo unaweza kusikia maumivu. Moyo unaweza kusikia maumivu na kutetemeka. Ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu, nami nitakuwa Mungu wao, bali wao ambao mioyo yao huenda na kufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaileta njia yao iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Wale ambao watakataa kutii wakiendelea kuabudu vinyago na miungu, wenye mioyo migumu, ataleta njia zao wenyewe na mawazo yao wenyewe na miungu yao wenyewe iwe chukizo kwao wenyewe. Asante kwa kunisikiliza. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Hujachelewa bado, ili Mungu apate kuondolea dhidi ya wale wote wanayekupiga kwa mawe, wanayekushambulia, kukuhukumu kwa adhabu, wenye mioyo migumu. Hujachelewa bado, bado. Mungu anakupenda sana. Kusikiza hata tutakapoonana tena wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitujalia, usiache kusubscribe kwenye simu yako au ile alama ya kengele hapo, ukibonyeza taarifa zote za kumjua Mungu na habari njema za ufalme wa Mungu na yale Mungu aliyokukusudia baadaye, ili kukujulisha atakaye kupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa, utayapata. Asante kwa kunisikiliza, uwe na wakati mwema hata tutakapoonana tena wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitujalia. Amen.